Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. معاشر المسلمين، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpelekea sala na salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi tena kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya afya. Kwani wangapi tuliokuwa nao masiku yaliyopita hivi wamekwishatangulia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wangapi tuliokuwa nao masiku yaliyopita lakini wameshindwa kuja kutekeleza salati aljumaa kwa sababu afya zao haziwaruhusu kushuka katika vitanda. Kwa hivyo tuseme alhamdulillahi ala hadhihi ni'ma. Kisha tena tumtake msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa sisi wanadamu ni wepesi wa kukosea, makosa tunayoyajua na makosa tusiyoyajua. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampenda mja wake anayekosea kisha akarudi kwake akamtaka msamaha na kuomba tauba. Kwa hivyo tusemeni nastaghfirullah. Wapenzi wa Islam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa na masahaba wake akawaambia maneno haya, awaambia inna li ni'amillahi a'daa, hakika neema za Mwenyezi Mungu zina maadui. Masahaba wakashangaa, hivi pana watu ni maadui wa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, man hum ya Rasulullah, ni kina nani hao ya Rasulullah ambao kwamba ni maadui wa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, alladhina yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, ni wale ambao kwamba wanawahusudu watu kwa kile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia kutokamana na fadhila zake na rehma zake, wao wakawa na uhasidi. Hawa ndio maadui wa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratun Nisa'i aya ya 54 awataja watu kama hawa akisema, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, ama wale ambao kwamba wanawahusudu watu katika kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia kutokamana na rehma zake na fadhila zake. Hawa ndio maadui wa neema za Mwenyezi Mungu. Wapenzi wa Islamu, mada yetu ya leo tutazungumzia kuhusu alhasad, uhasidi, kwa sababu uhasidi ni maradhi ya nafsi na ni maradhi ambayo kwamba yameenea kwetu sisi. Tuyazungumze maradhi haya ya uhasidi, na maradhi haya yanaletwa na kitu gani, na maradhi haya yana athari gani? Baada ya kuwa tushayajua maradhi kama haya, tuangalie tiba ya kutibu maradhi kama haya. Alhasad maradhun nafsiyun khatir. Hasad ni maradhi ya nafsi hatari, lahu atharun sayyi'a, yana athari mbovu kabisa. Wa kathiran ma yatawalladu alhasad Alhiqdi, na mara nyingi hasadi huzalishwa na hiqdi ambayo kwamba ni kifundo. Mwanadamu unaweka ndani ya moyo wako, unapomwona mwenzako kafanikiwa, wewe la kuungulisha, mwenzako anaendelea, wewe huna raha. Haya ndiyo maradhi ya hasad. Unakuwa na hikdi kila kifundo, alafu ile hikdi ndio inakupelekea mpaka ukafika katika hasad. Alhasadu maradhun nafsiyun khatirun lahu atharun sayyi'a, ni maradhi ya nafsi yalo hatari ambayo kwamba yana athari mbaya. Wapenzi wa Islamu, tukieleza maana ya hasadi yenyewe ni tamani zawal ni'mati llahi ala ibadi, kutamani kuondoka neema ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Hii ndiyo maana ya uhasidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampatia fulani neema ya elimu, ukawa wewe watamani neema kama ile imuondokee. Huo ndio uhasidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia ufalme, watamani ufalme kama ule umuondokee. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia mali, watamani mali kama yale yamuondokee. Watamani zawal ni'mati llahi ala ibadi, kutamani kuondoka neema ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Wa huwa madhmum, nayo hasadi ni sifa yenye kutukanika. Wa huwa haramun fi kulli hali, na uhasidi ni haramu katika hali yoyote, illa idha kanat an-ni'matu fi yadi fajirin au kafir, isipokuwa neema kama ile iwepo katika mkono wa mtu muovu ama kafiri, kisha yastainu biha ala idhai lkhalqi, awe anatumia neema kama ile katika kuudhi viumbe, au ishaati lfahshai, ama katika kueneza machafu. Fa fi hadhihi lhal, katika hali kama hii basi unaweza tamani zawal hadhihi ni'ma ala hadha alkafiri alfajiri walan yakuna madhmuma. Unaweza ukatamani mali kama yule yamuondokee yule kafiri muovu, na haitakuwa ni sifa yenye kutukanika. Kwa hivyo hasadi ni haramu kabisa, isipokuwa katika hali moja, kwa kafiri aliye muovu ambaye kwamba anatumia neema kama ile kuwaudhi watu na kueneza uchafu. Ukimwonea mtu kama huyu uhasidi, haiwi ni jambo la makosa. Wapenzi wa Islamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza sifa ya mtu hasid katika Al-Qur'an Al-Karim. Mtu hasidi ukitaka kumjua utamjua namna gani? Rudini katika suratu Ali Imran aya 120. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Ukitaka kumjua mtu hasidi, Mwenyezi Mungu asema in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, likikupateni nyinyi jambo jema, likikupateni nyinyi jambo zuri, wao huungulika, wao husikia vibaya. Wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha, lakini likiwapateni jambo baya, ukiharibikiwa, mambo yakenda kombokombo, wao ndio wanafurahi sana. Hawataki kuliona zuri la kufikia, bali wataka kuona mabaya yanakupata. Hawa ndio watu mahasidi. Lakini Mwenyezi Mungu anatoa uhakikisho katika Qur'ani akisema, wa in tasbiru, lau mutajipamba na sifa ya subra, watattaku, na muuche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumcha, la yadhurrukum kaiduhum shay'a, haitawadhuru nyinyi vitimbi vyao kitu chochote. Inna Allaha bima ya'maluna muhit, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo kwamba wanayafanya ni mjuzi nao. Hii ndio sifa ya mtu hasidi katika Al-Qur'an Al-Karim. Wapenzi wa Islamu, maradhi ya uhasidi yazalishwa na kitu gani? Maradhi ya uhasidi yanazalishwa na suala moja linalosema kwa nini ama itakuwaje? Kwa nini yule kapewa mimi sikupewa? Kwa nini yule kafanikiwa mimi sikufanikiwa? Kwa nini yule tajiri mimi maskini? Kwa nini yule ana elimu mimi sina elimu? Suala kama hili ukiwa nalo ndo linazalisha maradhi ya uhasidi, suala la kwa nini ama itakuwaje. Na ukiangalia maradhi kama haya yalianzia mbinguni, hayakuanza hapa kwetu sisi. Awwalu hasidin fi samai iblisu, hasidi wa kwanza mbinguni ni Iblis. Katika hii ardhi, maashara almuslimin, kabla ya kuletwa wanadamu palikuwa na majini wakiishi ndani yake. Majini kama wale wakafisidi na wakaleta ufisadi ala wajhi al-ardh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaamrisha malaika wende wakapambane na majini kama wale, na kama tunavyojua ya kuwa malaika yafaluna ma yumarun, wanafanya yale ambayo kwamba wanaamrishwa, wakaitekeleza kazi ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakashuka ardhini wakapambana na majini mpaka wakawamaliza wote, kikabaki kijini kimoja kidogo, nacho ni Iblis. Iblis kachukuliwa na malaika akalelewa mbinguni na malaika mpaka ilipofika wakati amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilipokuja, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam, kumbukeni wakati ambao kwamba tuliwaambia malaika msujudieni Adam, fasajadu, wakasujudu malaika wote illa Iblisa, isipokuwa Iblis kakataa kusujudu. Kitu gani kilimpelekea Iblis kutosujudu? Ni suala la kwa nini. Kwa nini mimi nimsujudie kiumbe kilichoumbwa kwa udongo hali ya kuwa mimi nimeumbwa kwa moto? Aasjudu liman khalaqta tina, hivi mimi nimsujudie kiumbe kilichoumbwa na udongo? Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, anamwambia Mwenyezi Mungu, umeniumba mimi kwa moto ukamuumba yeye kwa udongo. Yani ajaribu kumaanisha ya kuwa yeye ni mbora kuliko Nabii Allahi Adam. Angalia mtu hasidi yuko tayari kuvunja amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuko tayari kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iblis ambaye kwamba kapewa ilmu ambayo hakuna mwingine aliyepewa, kapewa neema kama hili, lakini ajisahau. Iblisu a'lamu ahli al-ardi qatibatan wan-nasu tal'anuhu fil bad'i wal hadar. Iblis ni kiumbe ambacho kwamba kimepewa elimu kushinda viumbe vyote, lakini watu wanamlaani mijini na mashambani. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya uhasidi wake ulompelekea kutomsujudia Adam, ukawa utampelekea mpaka kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio awwalu hasidin fis samaa, hasidi wa kwanza mbinguni. Ama uhasidi wa kwanza uliotendeka ardhini ni uhasidi uliopitika baina watoto wa Nabii Allahi Adam, Qabil na Habil. Ukisoma katika Suratul Maida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asimulia kisa kama hichi akisema, watlu alaihim naba abnai adama bilhaq idh qarraba qurbana fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin inni uridu an tabu'a biithmi wa Wasimulie habari ya watoto wa Adama wawili kwa haki, idh qarraba qurbana, wakati ambao kwamba walitoa sadaka, fatuqbila min ahadihima, ikakubaliwa sadaka ya mmoja wao, walam yutaqabbal min al-akhar, na haikukubaliwa sadaka ya ule mwingine. Likaja suala la kwa nini, itakuwaje? Kwa nini sadaka yangu mimi ikataliwe ikubaliwe sadaka ya huyu mwingine? Maradhi ya uhasidi yakazalikana. Akamwambia ndugu yake, la aktulanna, wallahi nitakuua. Angalia maradhi ya uhasidi yalivyo na hatari, maashara almuslimin. Anamwambia ndugu yake, la aktulanna, wallahi nitakuua. Ndugu yake anamjibu akimwambia, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali kwa yeyote, anakubali kwa wale ambao kwamba wanamcha yeye. Si kila sadaka inayotolewa kwa Mwenyezi Mungu ni yenye kukubaliwa. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatakabalia wale wachaji Mungu. Kisha akaendelea kumwambia ndugu yake, la in basatta ilayya yadaka, lau utaninyoshea mimi mkono wako, la in basatta ilayya yadaka litaktulani, lau utaninyoshea mimi mkono wako uniue, ma ana bibasitin yadi ilayka liaktulak, wallahi mimi sitaunyorosha mkono wangu kukuua. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, hakika yangu mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu wote. Inni uridu an tabua biithmi wa ithmik, hakika yangu mimi nataka ubebe madhambi yangu na madhambi yako. Fatakuna min ashabi nari, uwe katika watu wa motoni. Wa dhalika jazau dhalimin, na hayo ndiyo malipo ya watu madhalim. Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, mkono wake ukampelekea katika kumuua ndugu yake. Faqatala, akamuua. Fa asbaha min alkhasirin, akawa katika wale ambao kwamba waliokhasirika. Mahasidi wa kwanza, hasidi wa kwanza ardhini, ndugu anamuua ndugu mwenzake kwa sababu ya suala la kwa nini kakubaliwa sadaka yake, sadaka yangu mimi isikubaliwe. Maashira almuslimin, ndio tukasema ya kuwa hasad ni maradhun nafsiyun khatirun, hasad ni maradhi ya nafsi yaliyo hatari kabisa. Mwangalieni Nabii Allah Yusuf. Nabii Allah Yusuf, ukisoma Al-Qur'an Al-Karim, visa vyote hivi vinatoka katika Al-Qur'an Al-Karim, maashira almuslimin. Ukisoma katika Al-Qur'an Al-Karim utaona namna gani ndugu zake Yusuf walikimwonea uhasidi Nabii Allah Yusuf. Waliona uhasidi, kwa nini Nabii Allah Yusuf anapendwa na baba yetu kutuliko sisi? Naam, Nabii Allah Yusuf alipendwa na babake kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, Nabii Allah Yusuf alikuwa akimsikiliza babake chochote anachosema. Sababu ya pili, Nabii Allah Yusuf alionekaniwa na ishara njema ya utume na babake. Sababu ya tatu ni ile ambayo kwamba mmoja wa wanazuoni aliulizwa, man ahabbu abnaika ilaika, kijana chako kipi wewe wampenda sana? Akasema saghiruhum hatta yakbar wa ghaibuhum hatta yarji wa maridhuhum hatta yabra, mdogo wao mpaka akua, aliyoko mbali mpaka arudi, na mgonjwa mpaka apoe. Hawa ndio nawapenda zaidi. Na Nabii Allah Yusuf alikuwa miongoni mwa watoto wadogo kwa babake, kwa hivyo kapendwa na babake kwa hizi sababu tatu. Likawa la waungulisha wale ndugu zake. Ukisoma katika Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana lafi dhalalin mubin uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman Qala qailun minhum la taqtulu Yusuf wa alquhu fi ghayabati al-jub yaltaqithu ba'du as-sayyarati in kuntum fa'ilin. Idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna. Kumbukeni ndugu zake Yusuf waliposema hakika Yusuf na ndugu yake Yusuf, mdogo wake akiitwa Binyamin, ahabu ila abina minna, wanapendekeza zaidi kwa baba yetu sisi kutuliko sisi, wa nahnu usba, na sisi ni kipote chenye nguvu. Hawa walikuwa mama yao ni kando kando, na kina Nabii Allah Yusuf na Binyamin mama yao ni mmoja. Sasa wanasema hakika Yusuf na ndugu yake wanapendwa zaidi na baba yetu sisi kutuliko sisi, na sisi ndio kipote chenye nguvu, siye ndio wakubwa. Hapo hapo wakasema inna abana la fi dhalalin mubin, hakika baba yetu yuko katika upotevu wa waziwazi. Mwangalie mtu hasi ako tayari kumtia babake mpaka katika upotevu. Inna abana la fi dhalalin mubin, hakika baba yetu yupo katika upotevu wa waziwazi. Sasa tufanyeje? Iblis alimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto wa Adam kwa uhasidi kamuua ndugu yake. Tuangalie na ndugu zake Yusuf watapanga mpango gani kukawekwa kikao. Lipi la kufanya ili tuteke mapenzi ya baba yetu? Mmoja katika wao akasema uktulu Yusuf. Jambo rahisi, muweni tu Yusuf. Mwangalia maradhi ya uhasidi. Ndugu anataka kumuua ndugu mwenzake kwa sababu ya mapenzi yameelekea kwa Nabii Allah Yusuf. Uktulu Yusuf, muweni Yusuf, au itrahuhu arda, au mtupeni ardhi ya mbali, yakhlu lakum wajhu abikum, utawalekeeni nyinyi uso wa baba yenu, watakunu min ba'dihi qauman salihin, kisha baada ya hapo mtakuwa ni waja wema, mtatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala qailun minhum la taqtulu Yusuf, mmoja katika wasemaji wa pale akasema msimuweni Yusuf, wa alquhu fi ghayabati aljub, mtupeni katika jiwe liliyoko ndani ya kisima, yaltaqithu ba'du sayarati, watamtwaa wambebe wapita njia wale wasafiri, in kuntum fa'ilin, ikiwa nyie mna jambo ambalo kwamba mwataka kulitekeleza. Sasa angalia mtu hasi alikuwa yuko tayari kufanyaje? Kumuua ndugu yake. Wapenzi wa Islamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoona hatari hii ya uhasidi akasema katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Anas ibn Malik, ambao kwamba al-Imamu al-Bukhari kaipokea, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema la tabaghadhu wala tahasadu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana, musibughudhiane, musifanyiane uhasidi, musifanyiane vitimbi, wa kunu ibadallahi ikhwana, na muwe waja wa ndugu wa Mwenyezi Mungu, mandugu wenye kupendana, wenye kusaidiana, wenye kushikamana. Namna hii ndivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyotufundisha. Na katika hadithi nyingine ambayo kwamba ni hadithi ya Abi Huraira iliyopokewa na al-Imam Abu Daud, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema iyyakum wal hasad fa innal hasada ta'kulu al hasanat kama ta'kulu an-naru al-hatab, jikingeni sana na mujitahadhari sana na maradhi ya uhasidi, kwa sababu maradhi haya ya uhasidi ta'kulu al-hasanat, hula mema, kama taakulu an-naru al-hatab, kama vile moto unavyokula kuni. Uhasidi unamaliza amali njema za mwanadamu kama vile moto unavyomaliza kuni. Kwa hivyo, maashara almuslimin, lipi la kumfanyia mtu hasidi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya tuliyoisoma mwanzo kabisa alituambia, wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'an, mkiwa na subra na mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haitawadhuru nyinyi vitimbi Isbir ala kaidi alhasudi fa inna sabraka qatilu annaru ta'kulu ba'daha in lam tajid ma ta'kulu. Isbir ala kaidi alhasud, fanyia subra vile vitimbi vya mtu hasid, fa inna sabraka qatilu, subra yako inamuua, subra yako inamaliza. Annaru taakulu ba'daha, moto hujila wenyewe, moto hujichoma yenyewe. Illa tajid ma taakulu, unapokosa cha kukila, unapokosa cha kuchoma, moto hujichoma wenyewe. Na mwanadamu tuweni na subra kwa yoyote ambaye kwamba anayekufanyia uhasidi. Na wallahi hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia uhakika nalo ya kuwa mtu kama huyu atamalizika yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu mtu kama huyu anapokufanyia uhasidi huwa hajaandaa vita na wewe, ameandaa vita vikali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliyekupa wewe ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Unapomwonea uhasidi ya kuwa huyu limuondokee linijie mimi, ni kama wajaribu kusema ya kuwa Mwenyezi Mungu hajui kugawa, mimi ndio mjuzi zaidi wa kugawa. Mwenyezi Mungu katika kupeana hana uadilifu, mimi ndo nina uadilifu zaidi. Ya hasidan li ala ni'mati, ewe hasidi yangu katika neema yangu. Atadri ala man asata al-adab, unajua unamkosea nani adabu na heshima unapofanya uhasidi? Asata ala Allahi fi hukmihi, huwa unamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hukumu yake. Liannaka lam tardha lima wahab, kwa sababu wewe hukuridhia kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa. Fa akhzaka rabbi bi anzadani, Mwenyezi Mungu akufedhehi kwa kunizidishia mimi. Wasadda alaika wujuha talab, na akufungie wewe milango ya maombi. Na ndo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, thalathatun la tustajabu da'watuhum, akilul harami wa miktharul ghiba wa man kana fi qalbihi ghillun au hiqdun au hasadun ala almuslimin. Watu sampuli tatu dua zao hazitakabaliwi, na mmoja katika hao watatu, man kana fi qalbihi ghillun au hiqdun au hasadun ala almuslimin, ni yule ambaye kwamba atakuwa katika moyo wake na kifundo na chuki na hasad kwa muislamu mwenzake, dua yake haikubaliwi, bali ina hijabu baina yake yeye na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, kama shakhasna daa fala budda min an nushakhisa dawa. Maradhi tumeeleza, na siku zote unapoeleza maradhi pana haja ya kueleza tiba. Maradhi bila ya tiba ni kazi bure. Unapoeleza maradhi ueleze na tiba yake ni ipi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma anzala Allahu daa illa anzala lahu shifaan, Mwenyezi Mungu hakuteremsha maradhi ila ameyateremshia maradhi kama yale tiba. Je, tiba ya uhasidi ni kitu gani? Tutaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tunajaribu sana khutba zetu ziende kulingana na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa hadithi ya Amir ibn Rabi'a ambayo kwamba imepokewa na al-Imamu Ahmad asema, idha raa ahadukum min nafsihi au malihi au akhihi ma yu'jibuhu falyad'u bil baraka fa innal ayna haqqun. Yoyote ambaye kwamba atakayeona katika nafsi yake ama katika mali yake ama kwa ndugu yake kitu chochote cha kumpendezea, kitu chochote cha kumvutia, falyad'u bil baraka, amuombee baraka, fa innal aina haqqun, kwa sababu jicho ni haki, jicho la uhasidi lipo. Kwa hivyo mwanadamu unafaa kumwombea mwenzako baraka, useme bismillahi ma sha Allahu la quwwata illa billah. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikijikinga.
Ukisoma katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri iliyopokewa na al-Imamu Ibn Majah, wanasema ya kuwa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yata'awadhu min a'yuni al-janni wa a'yuni al-insan. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijikinga na jicho la mwanadamu na jicho la majini. Falamma nazalat al-mu'awwidhatan, ziliposhuka mu'awwidhatan, suratul Falaq na suratul Nas, akhadha bihima, Mtume sallallahu alayhi wasallam alishikamana na hizi sura mbili, wataraka ma siwahuma, na akawachana na kinga zote zile nyingine. Kwa hivyo kinga kubwa ya uhasidi katika Al-Qur'anul Karim ni suratul Falaq na suratul Nas, na ndio kinga aliyokuwa akiitumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maashira almuslimin, kila kitu ni lazima kiwe na badali yake. Unapomwambia mtu ya kuwa hutakikaniwi uwe hasidi, mwambie watakikaniwa kuwa vipi? Ikiwa unamwambia mtu haufai kusherehekea namna hii, mwambie wafaa kusherehekea hivi. Kwa hivyo ikiwa hautakikaniwi kuwa na maradhi ya uhasidi, unatakikaniwa uwe na nini? Watakikaniwa uwe na ghibta. Ghibta ni kitu gani, maashara muslimin? Nikiwa namalizia khutba yangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la hasada illa fi ithnatayn, rajulun ataahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq. Hakuna hasadi isipokuwa kwa mambo mawili. Mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia mali kisha akaitumia mali kama ile katika haki kwa njia nzuri. Kwa hivyo uombe nini? Uombe yale mali yamuondokee? La, ghibta ni muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe mali kama alivyompa yeye, ili upate kuyatumia katika njia ya haki na nzuri kama anavyoitumia yeye. Hii ndio ghibta. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea akisema, wa rajulun atahu Allahu ilma, na mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa ilmu, fahuwa ya'malu bihi wa yuallimuhu nnas, akawa ile elimu anaitendea kazi na anafunza watu. Umwombee ilmu kama ile imuondokee? La, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe ilmu kama alivyompa yeye, ili upate kuitendea kazi kama anavyoitendea yeye, na upate kufunza watu kama anavyofunza yeye. Hii ndiyo ghibta maashira almuslimin. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, istainu ala qada'i hawaijikum bilkitman fa kullu dhi ni'matin mahsudun, fanyeni hima sana na bidii katika kufanya mambo yenu kwa siri siri, usipende kudhihirisha mambo yako. Fa kullu dhi ni'matin mahsudun, kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee maradhi ya uhasidi kwa wale ambao kwamba wako naye, na kwa wale ambao kwamba hawana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaweke mbali nao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aisafishe mioyo yetu kwa kila maradhi ya moyo.